Unaangalia Juu Media.
Tuendelee kuhimizana umoja, mshikamano, amani katika nchi yetu. Haya ndio makubwa. Haya yote tunayoyafanya, yawe ya kimaendeleo, yawe ya kijamii, yawe ya kibinafsi, yawe ibada zetu katika misikiti, yote yanategemea amani katika nchi yetu. Kwa hivyo kila tunaposimama, pamoja na mambo mengine tutakayoyasema, basi tuendelee kuhimizana umuhimu wa amani katika nchi yetu, umoja katika nchi yetu, mshikamano, mapenzi kati yetu. Hayo ndio yatakayoleta mengine yote tunayoyatamani. Kwa hivyo leo mimi kama nilivyosema nisiseme mengi. Nimepita katika msikiti huu muda kidogo, nikasema basi waumini niwasalimie, na ninaomba kama kawaida yangu baada ya salamu niombe kutoka kwenu nyote dua kwa wingi, mtuombee dua kwa sababu tuna majukumu mazito. Tuna majukumu yanayotaka mara zote kumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, na kupitia kwenu inshallah tuombeane dua ili tuweze kutimiza majukumu yetu.
Miezi minne mitukufu, mwezi wa Dhulqada wa mfungo pili, wa Dhulhijja mwezi wa mfungo tatu, wa Muharram na mwezi huu wa mfungo nne, ndio miezi mitukufu, na mwezi mmoja uko peke yake baina ya Jumada na Shaabani ni mwezi wa Rajab. Kwa hivyo hii imeingia katika utukufu kwa sababu ni moja kati ya miezi minne mitukufu. Na utukufu wa mwezi huu wa Muharram unaongezeka zaidi kwa sababu ndani yake inapatikana siku hii ya leo ya mwezi 10 ya Ashura.
Asalamu alaykum.
يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، وصل ربي على الهادي وعترته وصحبه من لطي الدين قد وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا
نشروا وقد نصروا.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.